Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Leo nitakuambia kitu kimoja, naomba ukisikilize kwa umakini kabisa. Unaambia kwamba vita ya panzi furaha ya kunguru. Ukisikia vita ya panzi furaha ya kunguru, kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na mambo hayo tumeona baadhi ya mambo yanavuja, na yakivuja kama waandishi wa habari au watu wengine wakiyazungumzia, tumeona uongozi wa Simba unakuja juu. Sasa swala hili kama ulikuwa ulijui, ngoja nikujuze na hili basi tusubiri Simba wakitujia juu, lakini ukweli ni kwamba lazima kila habari tuiweke on time. Msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Manara, lakini pia na mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni MO DEWJ, kuna sintofahamu, yani wawili hawa hawaelewani. Kisa ni nini? Kisa ni kwa sababu ya huyu msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara anafanya promo makampuni ambayo ni shindani na makampuni ya MO DEWJ. Je, swala hili unataka kuijua kwa kina? Hakikisha kama unaipenda Simba weka like, lakini pia unaweza ukaandika hapo kwenye comment au comment section unaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Lakini kama unaipenda klabu Young African unaweza ukaweka comment yako ukisema naipenda Yanga, na unaweza ukaweka asilimia ngapi kwamba unaipenda Yanga. Huku pia kama bado huja like video hii hakikisha umelike, lakini pia hakikisha umeshare. Kisha tuelekee habari kamili. Breaking news, Mo akerwa na Manara kufanya kazi za bidhaa za Bakhresa. Mo akerwa na Manara kufanya kazi za bidhaa za Bakhresa. Habari inasema hivi, bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club siku ya jana ilikutana kufanya kikao. Mambo mengi yalijadiliwa ikiwa ni pamoja na kumpongeza Bwana Hans Poppe kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kusimamia kesi ya Bernard MORRISON, mchezaji wa Ghana. Lakini pia pamoja na hilo, mwenendo wa Manara kujadiliwa kwa kina. Mo alisisitiza kuwa kutoridhishwa na tabia ya Manara kuingia mikataba na kutangaza biashara ya makampuni ambayo ni shindani na Mo. Manara amekuwa akinihujumu sana, haiwezekani mimi nitoe fedha kuendesha Simba alafu yeye kama mfanyakazi wa Simba anaingia mikataba na makampuni ya Bakhresa, haiwezekani, alinukuliwa MO DEWJ, tajiri namba 1 nchini. Inaelezwa kuwa hii si mara ya kwanza Mo kuwasilisha malalamiko haya, lakini mara zote Hans Poppe na Magori wamekuwa wakiyapuuza wakimtetea Manara kuwa anastahili kufanya hivyo ili kujiongezea kipato. Kama itakumbukwa, habari hizi ni mwendelezo wa taarifa alizozitoa Manara siku tatu kabla ya Simba Day kuwa anajiuzuru kama msemaji wa mabingwa wa kandanda nchini, lakini baadaye Manara aliomba kuacha mpango huo mara moja ili kujenga umoja wa wanasimba kuelekea Simba Day. Upande mwingine, bodi ya wakurugenzi imeridhia kuachana na mchezaji Meddie Kagere ifikapo dirisha dogo mwezi wa 12. Bodi imeazimia Meddie Kagere apewe onyo na kukatwa mshahara kwa kiwango cha dola 700 kama sehemu ya adhabu kwa kugombana na kocha wake. Simba walikataa kwamba huyu Meddie Kagere hajagombana na kocha. Ukweli ni kwamba amegombana na kocha, na siku ya jana walikuwa kwenye vikao, na tarehe 7 ya mwezi wa 9 2020 mara baada ya mechi ya kwanza ya ufunguzi, basi watarudi tena kwenye kikao wakijadili swala la huyu msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara, lakini pia wakijadili kuhusiana na swala la Meddie Kagere mara baada ya kugombana na kocha. Kikao kimeahirishwa siku ya jana, kitaendelea siku ya Jumatatu tarehe 7 ya mwezi wa 9 2020 baada ya mechi ya ufunguzi wa ligi. Maneno yote hayo nilikuwa na nukuu, ni maneno ambayo nimeyakuta kwenye vyanzo vya habari wakijadili kuhusiana na swala la MO DEWJ kukerwa na swala la Manara kufanya kazi za bidhaa za Bakhresa. Tumeona Manara akiwa anafanya promo sana kuhusiana na bidhaa za Bakhresa, bidhaa mbalimbali, lakini pia bidhaa ambazo zinashindanishwa na makampuni ya MO DEWJ. So ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine niseme kinaleta utata, na ndio maana tukaona huyu Manara akisema kwamba anataka ajiuzuru Simba. Kumbe sababu sio kuumwa, sababu ni kwa sababu kuna dili anazipata, lakini akifikiria kuzipiga anapata vipingamizi ndani ya Simba, na wakati kule kidogo anajiongeza kipato. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye pana comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.